Hello, habari kutoka mtandao wa Makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu yenye ID namba 8010. Hii ni classical style, kama unavyokuja kuiona ni nyumba yenye paa ya kuonekana. Hii nyumba yetu ina jumla ya vyumba 4 vya kulala inayotumia jumla ya tofali 2160 kwa ajili ya kuta na tofali 1164 kwa ajili ya msingi pamoja na bati zisizopungua 108. Hii ni nyumba ya gharama za kati, sio nyumba ya gharama kali sana, sio nyumba pia ya gharama za chini. Na kama unavyokuja kuiona nyumba yetu ni nyumba ambayo ina muonekano mzuri wa kupendeza, na sisi kama Makazi tunakushauri utafute fundi mzuri, vifaa bora ili uweze kupata nyumba ambayo ina muonekano mzuri wa kupendeza kama unavyokuja kuiona hii nyumba yetu hapa. Sasa hii nyumba yetu kwa huo uzuri wake, kwa jinsi ulivyo, design yake imekuwa ya kudesigniwa na Nyumba Bora. Nyumba Bora designer wa hii nyumba yetu ambayo ina muonekano mzuri wa kupendeza kama unavyokuja kuiona hapo, na ni nyumba ambayo ya kutosheleza kukaa familia moja na pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa tuje tuangalie moja kwa moja ramani ya ndani ya nyumba yetu jinsi ilivyo. Sasa moja kwa moja hapa kwa mbele kuna hii front veranda. Front veranda kama mkuja kuona kwenye picha hapa, front veranda ni hii hapa ambayo ndio ni entrance ya kuingia ndani ya nyumba. Sasa ukiingia kwenye nyumba kupitia front veranda moja kwa moja sasa unakutana na sebule kama unavyokuja kuiona sebule kubwa yenye nafasi na arrangement ya furniture zake kama unavyoona, unaweza kuweka furniture zako kwa mtindo kama huu na sebule yako ikawa nzuri ya kupendeza. Hapa pia kuna corridor. Hii corridor ime separate various rooms ambazo ziko kwenye hii nyumba kama unavyokuja kuona kwa upande wa pili hapa kuna hapa choo ambacho ni public na kuna bedroom hii hapa ya kwanza ambayo ni single bedroom, kuna bedroom ya pili hapa, na pia kwenye upande wa corridor opposite na hii sebule kuna jiko, kuna dining kama unavyokuja kuona kuna store na pia kuna kitchen veranda hapa. Hii ni kiveranda cha nje ambacho ni upande wa nje sasa wa nyumba ambapo ni entrance pia ya ndani ya nyumba ambapo unaweza kuingia kwa upande huu wa jikoni kupitia hii kitchen veranda hapa. Pia kwa mbele ya corridor hapa sasa kuna hii master bedroom ambayo ni master kubwa yenye nafasi ambayo pia na dressing room na bathroom pia ya kutosha. Lakini kama tulivyosema nyumba yetu ina jumla ya vyumba 4. Kama ulivyokuja kuona kwa ndani kuna vyumba vitatu, lakini kuna chumba hichi kimoja ambacho kipo ndani ya nyumba hiyo hiyo, lakini kina mlango ambao uko upande wa nje unajitegemea. Hichi chumba kinaweza kikawa cha dada wa kazi au kinaweza kikawa cha kaka wa kazi pia. Na pia kuna choo. Hichi chumba kimeambatana na choo, sio chumba na choo, lakini kuna chumba na pia mlango wa pili kuna choo kama unavyokuja kuona kwenye ramani, kwenye picha zetu hapa. Ukija kuona ni hii hapa. Hichi ni hichi chumba kama nilivyokuja kusema, na pia kina kichoo ambacho kiko kwa pembeni hapo. Hii nyumba ni nzuri kama ulivyokuja kuiona, ramani yake pia imetulia. Sasa moja kwa moja tuone eneo la kiwanja la kutosha kujenga hii nyumba yetu. Hii nyumba yetu kwanza, floor coverage yake ina gharimu takriban square mita 138, hicho ni eneo la floor ya nyumba, na pia urefu wake ni mita 15, na minimum plot length sasa eneo la kiwanja kujenga nyumba basi isipungue mita 19.5, na minimum plot size ya nyumba yetu ni square mita 345. Sasa kwa upande wa mapana, nyumba yetu upana wake ni upana wa mita 13, na eneo la kiwanja sasa lisipungue upana wa mita 17.5, na kama basi unataka eneo la kiwanja kidogo ambacho kina nafasi kisipungue square mita 552. Sasa hapa kwenye technical data tunakuja kuona various information kuhusu nyumba. Kama tulivyosema, nyumba ina jumla ya vyumba 4, single bedrooms ziko 3, bedroom na bathroom hamna kama vile kuona, kuna dining room moja and other details utakuja kuja kuziona hapo. Tukitoka kwenye eneo la nyumba tuende kwenye makisio sasa ya gharama kwa upande wa boma, yani main foundation, kuta, zege pamoja na bati. Sasa kwenye upande wa foundation nyumba yetu inagharimu takriban dola za Kimarekani 4,062. Kwenye upande wa kuta inagharimu dola za Kimarekani 2,798, na kwa upande wa zege inagharimu dola za Kimarekani 1,980, na kwenye upande wa paa sasa inagharimu dola za Kimarekani 5,320. Hizi gharama zimekuwa approximated katika ukanda wa East Africa, sasa kwenye maeneo ya Tanzania na Hizi bei zinaweza zikapanda au zikashuka, hizo gharama zinaweza zikapanda au zikashuka kutokana na vifaa uliponunulia na kutokana na gharama za ujenzi pia. Kwa hiyo sisi tunakushauri ununue vifaa vyako katika maduka ambayo wanauza vifaa katika bei ambazo ni za kawaida na pia vifaa vyenye ubora wa kutosha. Kwa hiyo jumla ya gharama sasa ambazo za kutosheleza kujenga boma la hiyo nyumba ni takriban shillings milioni 32. Na pia ukiingia kwenye website yetu utakuta conversions kutokana na currency mbalimbali, inategemea na wapi umetoka na currency gani unatumia. Na kwa wale watu ambao sasa wanasema kwamba wao hawana uwezo wa kujenga hiyo nyumba kwa pesa waliokuwa nao, wanahitaji mkopo kukopa, basi hapa tumewekea estimation ya muda ambao wewe unatakiwa ukope au unaweza kukopa, na pia interest amount na kiasi sasa cha mshahara ambacho wewe inabidi wewe unalipwa kila mwezi kama wewe ni employee, kutokana na interest na muda ambao utachukua mkopo na kiasi ambacho utakatwa kila mwezi kama unavyokuja kuona, na mfano ni kama hivyo hapo unavyokuona kwamba kipindi cha miaka 10 interest ya asilimia 12.5, basi unatakiwa uwe na kiasi cha mshahara usiopungua dola za Kimarekani 609 na utakatwa dola za Kimarekani 203 kila mwezi kipindi cha miaka 10 ili kufinance kujenga nyumba yako. Na kama basi wewe ni mtu wa investment unataka ujenge nyumba yako, basi ukijipanga kufanya investment fulani, hapa tuna various investment options ambayo you can take one, na misimu utafanya investment ndani ya misimu mingapi, ni na faida kiasi gani kila msimu, ili uweze kuja kupata faida hela ya kutosha ya kufanya ujenzi wa nyumba yako, sasa kwa hiyo hatua ya awali ya boma. Sasa kama umeipenda hiyo nyumba yetu, unahitaji msaada na sasa kwenye upande wa makisio ya gharama, ramani pamoja hata na usimamizi kwenye masuala ya vifaa, basi unaweza ukatembea kwenye website yetu ukafanya malipo. Kama uko Tanzania hapa unaweza kufanya malipo kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa. Kama uko nje ya nchi ukafanya malipo kwa njia ya Airtel Money kwa Kenya, na pia unaweza ukafanya malipo kwa njia ya Visa card, Mastercard kama uko nchi nyingine ambayo mbali na East Africa, basi ukapata full documents ambazo zitakusaidia katika ujenzi wa nyumba yako, ambao utakuwa kuna makisio ya gharama, ramani pamoja na estimation za cost za nyumba yote kutoka hatua ya kwanza mpaka kumaliza nyumba yako, ambapo utapata full document. Documents sio chini ya 15 utapata kwa njia ya WhatsApp au kwa email masaa 24 baada ya kulipia. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu ziko hapo chini, na pia unaweza ukatutembelea kupitia email yetu, na pia sasa tunaomba subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ili uzidi kupata more updates. Karibu sana.